Mimi Zainabu Hamza nakaa Kileguru, Zainabu Hamza Makombe ya Simba. Mimi nina shida, nalea watoto yatima na sina uwezo wa aina yoyote. Watoto wangu chakula pia ni shida, manyumba ya kukaa kama hivi, uwezo wa kuwalea ni shida, na najitahidi mimi mwenyewe. Hawana baba, wajukuu kama hivyo hawana baba zao, na maana nawasaidia mimi mwenyewe, nawalea mimi mwenyewe, na maana ukulima kote ni shida mimi mwenyewe. Na mimi hapa nilipo hali yangu naumwa, sina jinsi ya kuwalea watoto. Kwa hiyo naomba, hali yangu naona ni dhaifu, sina hata jinsi ya kufanya, na watoto wa shule kama hivyo wanasoma, nguo hamna, madaftari yananishinda, yani chakula chenyewe kula kila mwaka ukilima unapata kiasi tu, yani ni mkono tu mwenyewe. Sina maneno ya kusema kama nitasaidiana na mkono, hamna, ni mimi mwenyewe. Kipata ni gunia mbili tatu, na watoto hamna, na nashindwa kuwasaidia, nashindwa kuwalea. Kwa hiyo nimeacha na watoto yatima wako watano, baba yao alifariki, na tangia ni hivyo ndio ninawalea mimi, na majukumu ndio haya yamenibeba yote. Shule nitegemee mimi na kila kitu ni mimi, hali yenyewe ndio hii nayoiona.
Mimi naitwa Rehema Omari Mnese, nakaa Kileguru. Jamani, mimi shida yangu namlea Amina Ramadhani Shabani, anakaa Kileguru. Mimi kama ni mtoto wake, mimi Rehema Omari Mnese. Kama kule sasa, shida yetu, nyumba yetu ni ya majani, inanyeshewa na mvua, upande imeanguka. Maisha yetu ndiyo hayo, tunalala chini, kitanda ni kimoja cha makamba. Nawapa watoto wangu kitanda wanalala, mimi mwenyewe nalala chini. Sasa tunaomba jamani, mtusaidie kwa hapo. Kwa hivyo sasa, kama maisha yetu sisi ndiyo hayo, chakula tunalima, lakini hatulimi chakula nyingi ya kutosha, nguvu hatuna. Tunalima kama chakula ya kula, kwa sababu tuna watoto wanaweza kuiba mahindi ya wenzetu. Tunalima tu eka moja eka mbili, tunakula kidogo, tumemaliza, tunakutwa na shida zetu vile vile. Huku tuna watoto wa kusomesha shule ya msingi, watoto wa sekondari. Nasomesha mtoto mmoja kidato cha tatu, anasomea Mswaki Mbwego. Sasa watoto wa shule ya msingi ni watatu, watoto wa kliniki ni wawili. Lakini maisha yangu jamani ndiyo hayo. Mimi nikakate kuni mapolini niuze nisomeshe watoto. Jamani, tunaomba msaada, mtusaidie. Nguo za kuvaa watoto hawana, wanaweza kukaa shule kwa sababu ya shida. Mimi sina uwezo, nguo za shule hawana, madaftari wanataka, hatuna uwezo huo. Huyo Amina Shabani ninaomlea, Amina Ramadhani Shabani ninaomlea, uwezo wake naye ndio huo, ni mtoto wangu naye vile vile ninamlea. Tunaomba mtusaidie nguo, mzee hana huyu, watoto, mimi mwenyewe hali ndio hiyo, tuna shida jamani, tunaomba mtusaidie kwenye serikali yetu kama hivyo. Tunaomba hata nye tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Mariamu Ramadhani, natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, kijiji cha Kileguru. Mimi nina shida, ninalea watoto yatima. Hapa nilipo sina mume, alifariki tangia mwaka juzi. Watoto hawaendi shule, nguo za shule hamna, madaftari, viatu, kijumba ninachoishi ndio hicho hapo na watoto wawili. Watoto wanaenda shule, saa nyingine wanarudi, wanarudishwa nguo zimechanika, na mimi uwezo sina. Ninaishi na nguo ninazovaa kama hivi, nimefanya kuomba kwa majirani, wananiletea, wanavaa, zikichoka wananigea. Viatu sina, naenda chooni pekupeku. Na kipindi hiki ni cha mvua na ni baridi kali, watoto hawana masweta, na mimi mwenyewe ndo kama hivi mnavyoniona, sina nguo. Waislamu jamani, tuomba mtusaidie. Na sisi tunahitaji kwenda misikitini, misikiti tunaiona na tunataka kwenda msikitini, lakini sina hata nguo ya kuvaa kwamba hii ni nguo nzuri niende msikitini, sina. Yaani ndo hivi ninavyoishi maisha yangu mimi. Maisha yangu ni magumu sana.
Jamani, naomba Waislamu huko na mimi mnione na mimi kwamba nipo duniani bado na hema, naomba mnisaidie jamani, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi na zaidi. Katoto ndo hako mnakoona hapo kanatembea pekupeku, kipindi cha baridi, mvua zinanyesha, hakana viatu, hakana sweta, kanatembea hivyo hivyo, na kijumba ndo hicho hapo ninachoishi. Ni mwenyewe natembea pekupeku jamani. Msikiti tunao hapa hapa jirani, lakini nashindwa hata kwenda msikitini. Nitaendaje pekupeku mimi? Naomba mnisaidie ndugu zangu Waislamu. Mwenye nguo naomba asitupe, atuletee na sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Asha Idi Athumani, ni mkazi wa hapa hapa Kileguru, lakini nina matatizo mengi sana. Kwanza, mume wangu ni mzee, halafu kapasuliwa macho na wafugaji. Wamempasua macho pasipokuwa na sababu. Sasa hivi hana hata uwezo wa kwenda shamba wala wa kuona tena. Sababu ni mashamba tunayelima kwa kutafuta riziki kula na watoto wetu. Sasa sisi kama tulivyokuwa hapa wenye nguvu, wengine ni wagonjwa. Mimi mwenyewe ni mgonjwa na operation mbili na bado nina matatizo ya tumbo, ninaumwa na ninakosa msaada. Hakuna wa kunisaidia, sio serikali wala sio nani. Baba alishakufa zamani, watoto wenyewe ni hawa hawa, ni bodaboda, akipata 200 inakidhi mahitaji yake tu. Kwa hiyo sisi tunazidi kuumia hapo ndani, chakula shida, ukilima wafugaji wanakuja kuchungia. Hilo ni tatizo, ni changamoto zinatupata hapa Kileguru. Kwa hiyo naomba msaada kwenye serikali hii au kwenye kampuni hiyo, kama mnaweza mkatusaidia. Tatizo ndiyo hilo, sina lingine. Asante.
Kwa jina naitwa Hadija Rajabu Kipacha, mkazi wa wilaya ya Kilindi, kata ya Kwediboma, kijiji cha Kileguru. Changamoto tuliokuwa nayo katika kijiji chetu, hatuna madrasa ya watu wazima pamoja na watoto wadogo. Watoto hawasomi, hamna mtoto anayejua hata alifu zaidi ya mimi mama yao kukaa chini nikawahangaikie, nije nikae chini niwafundishe alifu. Hatuna msikiti mkubwa wa Ijumaa, msikiti tuliokuwa nao unaanguka. Hatuna walimu pia wa kutufundisha, wa kutusimamia pia hatuna. Kila mwalimu akiamka yupo kwenye mihangaiko yake. Tunaomba msaada, tusaidiwe katika elimu ya kidunia pamoja na ahera. Mungu azidi kuwasaidia mtakapotupa msaada huo.
Choo hatuna, viatu vote sina, chakula ni tabu, natafutwa lakini ni tabu kabisa.
Mimi naitwa Hussein Rashidi kutokea Kileguru Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, si hatuna masweta, nguo, viatu, kama madaftari na nini tu, shati za shule, pensi, afu hapo tunapolala wenyewe wazazi wetu hawezi kutuhudumia, ndio maana tunaomba.
Mimi naitwa Mwanaidi Saidi Guga, ni mkazi wa Kileguru, kata ya Kwediboma, wilaya ya Kilindi. Kwa kweli tuna changamoto nyingi sana hapa kijijini kwetu. Hapa kijijini kwetu hatuna maji, misikiti ipo lakini sio ile ya kudumu, ila inatusaidia hivyo hivyo kama inavyotakiwa tufanye ibada, inatusaidia. Sasa kama kuna taasisi kama hivi natutembelea, tunapata wafadhili pia, tunashukuru, tuongee matatizo yetu. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata tenki la maji, ila changamoto ni umeme wa kupandishia maji juu. Kwa tunachokiomba tupate umeme tuingize kwenye msikiti tulionao.
Kama utarekebishiwa msikiti baadaye pia sio kosa, na choo tulichokuwa nacho pia cha msikiti ni tundu moja, wanaume waingie humo humo, wanawake waingie humo humo, pia inakuwa ni changamoto. Kuna wanafunzi watakiwa wasome chuo, madrasa, pia sehemu ya kusomea wale wanafunzi pia hamna. Kwa hiyo madrasa pia ni tatizo, ni changamoto hapa kijijini kwetu. Tunaomba kwa kweli, ukifuatilia pia na mambo ya mavazi, hiki ni kipindi cha baridi kinakuja, mavazi yanasumbua, ukuta hata mtoto hata chooni anaenda bila ndala, mtu mzima pia hata ndala inamshinda kununua, anatembea kama bata. Kwa kweli inakuwa ni changamoto. Tunaenda shamba, hata magari buti yale ya kuendea shamba, mtu uvae uende shamba. Unavyojua shamba kule ni polini, kuna wadudu wa kila aina. Tunahitaji pia magari buti ya kuendea shamba. Kwa hiyo tunahitaji vitu kama hivyo. Unakuta hata mtu pakulala pia, pa kujihifadhi usiku pia ni shida. Kwa kweli unakuta analala kibanda cha ajabu ajabu, anahangaika akisaidiwa hapa na pale. Kwa hiyo tunahitaji kama kuna wadhamini kama hivyo, wafadhili kama hao watusaidie.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Watukufu wa Islam, tunaendelea na kipindi chetu cha Faidika TV. Hapa nipo na kaka yangu. Kaka yangu atajitambulisha majina yake yote na tutaongea naye mawili matatu.
Abdalla Mohamed.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Taib, taib. Naam, uko vizuri sana.
Sawa sawa. Niko vizuri shehe wangu.
Mashallah, mashallah. Haya kaka, tunataka tujue nini changamoto yako.
Changamoto yangu bwana ni
Kwanza unataka majina yako.
majina yangu naitwa Abdalla Mohamed Onero.
Abdallah Mohamed Onero. Nimesikia wewe una matatizo.
Mimi nina matatizo bwana ya mguu.
Ndio.
Ni kwamba mguu wangu nimeugua kwa muda mrefu sana. Wakati ina maana nilikuwa napiga bodaboda, bahati mbaya ina maana nikashikwa na kajipu tu kidogo kwenye mguu.
Ndio.
Ina maana katika kujitibu, ina maana ule mguu umepata hitilafu ambayo ya kumong'onyoka mguu nyama zote.
La haula wala quwwata.
Kwa hiyo nikalala ndani kwa muda wa miaka miwili bila kutoka nje, najisaidia huko ndani kwa ndani. Bahati nzuri mwaka uliofikia tatu ndio nikapata nafuu, nikatoka nje. Kutoka nje nikapata wafadhili, wafadhili akanipeleka nikapigwa operation tena kwenye mguu, lakini bahati mbaya ikafanyaje? Ikawa ina maana hakuna uendelevu tena. Baada ya hakuna uendelevu, basi nikawa mimi sina kazi nyingine ambayo ajira kunipa pesa.
Na wewe una familia au huna familia?
Mimi na familia ambaye mwanamke mmoja na watoto watatu.
Una familia ya mwanamke mmoja na watoto watatu.
Na watoto watatu ndio.
Mashallah. Sasa unaishi vipi, unaendesha vipi maisha yako?
Maisha yangu ni kama hivi, ina maana nimekaa tu chini, sina pa kwenda, ina maana ni kwamba nimepata karanga kama hivi ndio ajira yangu ambayo ya kuniingizia kipato cha matumizi ya wanangu.
Kwa hiyo hapa hizi karanga ndiyo kazi yako mpya baada ya kazi ya bodaboda kuwa imeingia mtihani wa matatizo ya mguu.
Yes, ndio. Ndio, hiyo hapo ndio kazi yangu ambayo ya kwanza inayoniingizia kipato cha kula wanangu, familia yangu.
Kwa huu mguu unakuwa haufanyi kazi au mguu umekuwaje?
Huu mguu kusema kweli haufanyi kazi kutokana kuna operation imepigwa, lakini kwamba bado ina maana mguu haujapona vizuri. Haunyooki. Yani simame haunyooki, ndio hapa mwisho.
Aha, mguu haunyooki, umekaza.
Umekaza yani ndio.
Sawa sawa. Haya, watoto changamoto zao
Watoto changamoto zao ni kwamba ina maana bado wengine baadhi hawajafikia kwenye elimu, lakini pia ina maana natakiwa niwapeleke shule.
na mtihani ndio uliokukuta ndugu yetu. Allahu Samad. Kwa hiyo sasa unawaambia nini Waislamu wanakuangalia, unawaambia nini Watanzania wanaokusikiliza?
Mimi ni kwamba mimi nawaambia tu jamani, ni kwamba ina maana nikuhitaji kama msaada kama hivyo.
Ndio.
Mtu alikopo nacho ina maana basi ananisaidia kitu kama hivyo.
Ndio, watoto
Nitashukuru. Watoto nao ina maana kama hivyo, ina maana nitakachopewa mimi ni kwa watoto nao watafanyaje, wataweza kula.
ndio.
Shehe wangu.
Sawa sawa. Watukufu wa Islam, tupo na ndugu yetu, mtihani
Ana nyumba ndio kama hivyo inayojionyesha, nyumba pia sina ndio.
uliompata ndio huo.
Bado endelea kunihoji.
Naona watu kweli jamii yake imemzunguka, naona changamoto alizokuwa nazo. Nyumba ya huyu bwana, nyumba ni hii hapa ambayo anakaa yeye na familia yake ya watu watatu. Ana watoto watatu na mke wake.
Kwa hiyo changamoto yake ndo kama hiyo, hawezi kutembea, mguu umekaza. Watoto, kuna kipindi kinakuja, ni kipindi kigumu sana, kipindi cha baridi, watoto hawana nguo, watoto wanatakiwa huduma nyingi. Muislamu, Mtanzania mwenzangu, tuwasaidie binadamu wenzetu, tuwasaidie ndugu zetu, tuwaveshe watoto, tuwalishe watoto.
Hiyo nishaiongea.
Mwenyezi Mungu atatulipa kwa hili tunalolifanya. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Hamisi Ibn Shaaban, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.